Sehemu ya maandiko matakatifu, ile hotuba ya Kristo mlimani, inaendelea kutuachia maadili ya Ukristo katika maisha kati ya jamii ya watu. Na leo Kristo anaanza na sheria ambayo ilikuwepo ya kulipiza baya kwa lile baya ambalo aliyetendewa uovu ametendewa. Ndio jicho, na wewe pia unang'olewa jicho, uking'oa jino, wewe pia unang'olewa jino, na ndivyo ilivyo. Sasa sheria kama hii iliibua watu visirani katika jamii. Mtu kisirani ni yule mtu ambaye furaha yake ni kukuona wewe unakasirika au kukuharibia au kuharibu hali ya hewa. Furaha ya mtu kisirani. Na watu hawa mara nyingi hawaleti amani katika jamii. Wanakosa ile nguvu ya kuwa wana wa Mungu, ya kuwa watu wa kuleta amani, watu wapatanishi. Kwa hivyo Kristo anatufunza namna ya kuendana na mtu mwenye kisirani. Ama kwa lugha nyepesi, namna ya kuendana na mtu mpuuzi. Ama kwa lugha mbaya zaidi, kali zaidi, namna ya kuendana na watu wapumbavu. Furaha ya mpumbavu ni kukuona wewe ukiwa katika amani, yeye alete taharuki kwako, na baadaye utoke katika hiyo amani, muanze kushindana katika ubaya ambao anautenda. Ndio mtu anayekupiga ngumi, lengo lake upate maumivu ili na wewe pia umrudishie konde, sivyo? Anayekutupia tusi, wewe upate uchungu na yeye baadaye umrudishie tusi ili apate sauti yake, aanze kukudhalilisha katika jamii. Au yule mwenye mabavu aanze kukudhalilisha kwa kukupiga makonde na kukuaibisha katika jamii. Sasa Kristo anatupa mbinu mojawapo nyepesi sana. Kama mtu lengo lake na nia yake ni ovu, usimrudishie uovu ili muanze kushindana. Wewe tumia busara ili aibike katika uovu wake. Hivyo anajaribu kutuambia Kristo. Kama mtu akikumwagia maji mgongoni ya ukoko, basi badala wewe kuchukia, inauma kabisa. Badala ya kuchukia na wewe kutafuta sufuria lingine lilopikiwa umwagie ukoko, vua shati lako, mwambie asante sana na kushukuru, uwe na amani tele. Nenda kalifue ile shati lako. Nini kitafuata baadaye? Na atakayebaki na maumivu, wewe utabaki na maumivu, atabaki na maumivu makubwa makali zaidi. Yeye atabaki na maumivu makali zaidi, kwa sababu lengo lake la kukuudhi linakuwa halijafikia kwenye kilele anachotaka. Ndio kuna maumivu fulani unayapata. Ndio maana amesema akupigia upande wa kushoto mrudishie na upande wa kulia. Ngumi ya kushoto inauma, sivyo? Ukimpa na kulia kuna maumivu fulani unayapata, lakini hiyo nguvu ya kuvumilia ili kumwaibisha mpuuzi, kumwaibisha mtu mwenye kisirani, ili kumwaibisha mpumbavu, wote msije mkaonekana kwamba ni wapumbavu. Sababu mtu anafanya jambo la kipumbavu na wewe kumrudishia sifa yake pesa na kupaka matope na wewe. Sasa Wakristo tupaswi kuwa hivyo. Kwa namna bora ndio namna ya kuona namna gani tunatenda, tusiingie katika mtego wa watu hao. Ni jambo gumu sana. Nahitaji neema ya Mwenyezi Mungu kuweza kuvuka. Ndio maana kila mara tunasali ili Mungu atusaidie kwenye kuishi fadhila za Ukristo. Mwenyezi Mungu na atusaidie.